Mange Kimambi amepigwa na kitu kizito sana na Zamaradi Mketema mara tu baada ya Zamaradi kusikika akijibu ama kufungukia ishu ambazo zilitokea siku za hivi karibuni. Of course, siku ile ya Valentine Day mwaka huu hapa tarehe 14 ya mwezi wa pili, moja ya vitu ambavyo vilivuma kutrend na kumake headline mtandaoni huko ni kuhusiana na Zamaradi pale ambapo aliwenda kuweka bango bana, ilikuwa ni historia ya kipekee sana na ilikuwa hata worldwide imeshangaa. Kuna hata chombo fulani cha habari cha huko nje kilitangaza kwa maana kwamba hii siku ya Valentine Day imepambwa ama miongoni mwa watu ambao wameifanikisha kwa ufasaha zaidi basi ni Zamaradi, kwa sababu alienda viral kabisa, akaweka pale bango la mume wake na kueleza ni namna gani anampenda, unaona, na kumpeleka pale nilikuwa ni kama surprise na kitu ambacho amemfanyia, na hiyo yote ni kwa sababu ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Sasa kuna wale ambao walikuja bana, wanaita vidudu mtu, walikuja pale wakaanza kucomment ovyo na kusema kwamba oh, mwanaume mwenyewe ndo huyu jamani, mbona Mission Town. Mange Kimambi akaja akaelezea namna ambavyo eti huyu mume wa Zamaradi, yani usione tu kwamba wanafanya hayo ni kufurahisha tu umma, ila humo ndani wanaoyapitia wanayajua wenyewe, kwa maana kwamba Zamaradi anapumulia gesi, ndoa haina amani, mume wake 1 2 3 kazaa nje, mengi sana Mange Kimambi aliyazungumza. Sasa kupitia interview yake amepata kufunguka mengi na ni kama jibu kwenda kwa Mange Kimambi na wote ambao pengine waliamini maneno ya Mange Kimambi kuhusiana na ndoa ya Zamaradi, lakini pengine kuna wengine pia walikuwa wakihisi hivyo. Watu wengi sana wanaweka imani potofu sana kwa wanaume kwamba kila mwanaume yupo hivyo. Sasa thamani ya mtu anaijua yule mtu ambaye anaishi naye. Zamaradi ametuambia hivyo, na hata kwenye comment huku ameweka iko kipande cha interview kwenye Instagram page yake, na the way alivyokuwa anazungumza watu wengi sana wamependa na kumwambia Zamaradi, you are so smart. Yaani maneno ya mtu hayasababishi wewe ukaacha kumsifia mtu wako, kwa sababu hawaijui thamani ya huyo mtu uliokuwa naye, hata kama ni Mission Town ni huko, lakini kwangu mimi ana thamani. Hata kama wewe huoni thamani, lakini kwangu mimi I feel him. Na huo huo Mission Town ndo alionifanya mimi niweze kuwa hapa nilipo sasa hivi. Kwa pengine huko nje sionekane vizuri, lakini kwangu akija ana thamani yake na upekee wake, na ndio maana akaamua kuweka bango pale, anakuambia mimi sio mpuuzi mpaka kwenda kuweka bango pale, huku akisisitiza kwamba yani, huku kwa namna nyingine unaweza ukaona kabisa kwamba kamaanisha kwamba yani hizo kelele zenu hizo ni kama tu mnatwanga maji kwenye kinu, mimi sitozisikiliza, sitoacha kumsifia mume wangu eti kwa sababu wao wanaume ukiwasifia inakuwa 1 2 3. Unajua vile watu wengine wanasema mwanaume asifiwe, ukimsifia tu umemharibu, unaona. Lakini yeye anakuambia siwezi nikaacha kumsifia, siwezi nikafurahia moment ambayo niko nayo bana, eti kisa tu kutatokea madhara baadaye. Anaamini kwamba kila kitu kinachotokea huwa kinapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini hawezi akaizuia furaha yake. Kama niko na furaha nitazungumza kwamba niko na furaha, na kama siko na furaha basi nitazungumza, jamani mwenzenu yamenikuta. Vingi sana amezungumza na watu wengi sana wamecomment. Utapata muda wa kusikiliza hapa, lakini ngoja tu nikupitishe katika baadhi ya vitu ambavyo amezungumza. Anakuambia thamani ya mtu anayejua mtu aliyekaa naye. Wanaongea ni nobody, unaona? Yani hao watu wanaoongea ni just nobody tu. Huwezi kumkuta mtu na akili yake anaongea hivyo. Kwa hiyo hapa ni kama amemshusha Mange Kimambi akili, kwa maana kwamba mtu na akili yake inakuwaje unaongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama mumeona ni kama ni upuuzi fulani ulioongelewa. Ina maana Mange Kimambi tayari hapo dongo lake hilo linamtosha kabisa. Anasema ni Mission Town lakini he made me who I am. Yani Zamaradi huyo anasema thamani ya mtu sio mtu mwenye thamani. Yani sio mwenye thamani kwenye maisha ya watu, ila mwenye thamani kwangu mimi. Kwa acha wafikirie wanachofikiria, mimi ndo najua na ndo maana nipo mpaka leo. Wengine wanasema usimsifie mwanaume, ndo kile ambacho nimekizungumza. Mimi naishi kwa moment ambayo nipo. I'm happy, nitasema happy. Kama ni huzuni nitasema jamani mwenzenu amenikuta, nitamsifia. Unaona, kumweka mwanaume sio vibaya, kutokumweka sio vibaya. Sio kwamba ndo umweke kisa tu unaogopa kuna kitu kitatokea. Nakwambia enjoy every moment. Hivyo ni kwa ufupi tu, lakini amezungumza vitu vingi sana. Sasa kabla ya kusikiliza kile kitu ambacho amekizungumza, ngoja nikupitishe haraka haraka kwenye comment namna ambavyo watu wamekuwa inspired na maneno ya Zamaradi. Huyu akasema, wewe dada wa shoka, Wewe dada wa shoka, mwanamke unajiamini, anayejibali mwenzangu na mie, utasikia sipendi kuweka mambo yangu public. Zamaradi akamjibu akamwambia, najiamini kwa kweli tena najiamini kwa kweli na I mean, najiamini kwa kweli tena najiamini na washukuru, niko humble tu, lakini ningekuwa mcharuko ama nina kiburi mngenifukuza humu Insta kwa ambavyo ningejichetua kwa furaha ya uhakika ninayoipata humu ndoani. Alhamdulillah, ya leo sio ya jana. Mola kanivua huzuni na stress zote na wayaombayo hayatanifikia inshallah. Huyu akasema Zamaradi, you are so smart. Nimeipenda hiyo, enjoy the moment. People love bad news and the unhappy ending. Zamaradi akamwambia Tanzania hapa habari nzuri zote sio za kweli na habari mbaya zote ni za kweli. Huyu hapa anasema kuna kichaa atakusikiliza na bado hataelewa ulichosema. Zamaradi akamwambia sio kosa lao. Misery loves company. Kila mwenye balaa anatamani kila mtu awe kama yeye, wawe wengi, na ndio maana habari mbaya hazichuji kupokelewa kama zilivyo na kushangiliwa, sababu zinawapoza roho na muda huo bila kujua hazibadilishi chochote juu ya ukweli wa ndani. So kuna ambao hawataelewa na kuna wanaojua na kuelewa kabisa kwa kuwa walishuhudia, ila watakaa kimya kujifanya hawajui, na kwangu ni mabaya ya sambai tufanane. Huyu hapa anasema hatuhitaji watu wenye thamani mbele za watu, tunahitaji watu wenye thamani katika maisha yetu. Over kamtagi pale Zamaradi of course. Huyu hapa akasema kwamba grateful, enjoy your life. Zamaradi akamwambia na enjoy kipenzi, mume wangu ananipenda, utasema kanioa kigoli, kumbe nina watoto hadi wa akiba. Unaona. Huyu hapa anasema jamani, nikitaka kuangalia naipata wapi? Akamwambia pita kwa Millard Ayo utakutana nayo YouTube. Wewe anasema wewe ni mwanamke na nusu, natamani siku nije unifunze mengi, nadhani na usomo unao utanifunza mengi, na mimi nikijali wa kuwa na mume niyafanye. Yaani dada huwa hukurupuki, huko vizuri sana. Wewe anasema Zama, na kuelewa sana, nafurahia furaha yako. Watu waliokuwa na wanaume wanaojua thamani zetu tunakuelewa, upo sahihi. Wewe anasema kichwa chako kimejaa madini, wengi sana wamemsifia. Anasema da Zamaradi, kuna ujumbe wako kwa Mange. Akamwambia mnadanganyana. Kondo hivyo. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Watu wengi sana hapa wamecomment, huku wengine wakimtagi Mange kwamba aje aangalie ujumbe wake huku, yani jibu amepewa. Anyway, we drop comment yako hapo uniambie mtazamo wako ni upi kutokana na haya ambayo yamezungumzwa. Mary Joseph nikutakia.